Kipaji sio mtaji. Kipaji kitaweza tu kuwa mtaji pale kitakapoweza kukuzalishia na kukutengenezea thamani, lakini kipaji peke yake hakitoshi, lazima kizae matunda. Unahitaji mambo mengi ambayo yatakifanya kipaji chako kubadilika na kuwa mtaji ambao unaweza kuzalisha mafanikio, mtaji ambao unaweza ukakupa thamani. Kipaji lazima kiwe na maana kwenye maisha yako, lazima kiwe na impact. Ili kipaji chako kiweze kuwa mtaji utakaokuzalishia faida na kukutengenezea thamani, kuna mambo manne ya msingi unatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza ni kukitambua ama kukigundua hicho kipaji chenyewe. Huwezi ukasema kipaji chako ni mtaji wakati kipaji chenyewe haukifahamu. Inabidi ufahamu una kipaji gani. Inawezekana una vipaji zaidi ya kimoja. Hapo itabidi uangalie kipi kina nguvu zaidi, kipi unakimudu zaidi, kipi unaweza ukakibadilisha kikawa mtaji na ukakiendeleza ili kikuzalishie. Safari ya kutambua kipaji sio nyepesi, hasa hasa kama ukichelewa. Vipaji vingi vinagunduliwa kipindi cha utotoni, na huo ndio muda mzuri wa kuanza kuvitengeneza. Muda ukisogea kidogo, inaweza ikawa ngumu sana kufahamu kipaji ulichoumbiwa, kwa sababu kuna ujuzi unajifunza kutoka shuleni, kuna watu unawaona, kuna watu unaishi nao. Kwa hiyo unaweza ukachanganya ujuzi wa kujifunza na kipaji ambacho umeumbiwa nacho. Jambo la pili ni kujua umuhimu ama uhitaji wa kipaji chenyewe. Wanaonufaika zaidi na kipaji ni wale wanaopokea huduma kutoka kwa mtu aliyekibeba hicho kipaji. Ni kweli mwimbaji mzuri atapata fedha kutokana na kipaji chake, lakini ni baada ya kuwapa burudani wasikilizaji wake. Wasipopata burudani hawatakuwa tayari kulipia kipaji chake. Kwa hiyo kipaji kisipokuwa muhimu kwa wapokeaji, kipaji kisipotatua matatizo ya wapokeaji, kipaji kisipowapa furaha, faraja na kujenga thamani kwa wale wanaopokea huduma, bado kipaji hakitakuwa na umuhimu, bado hakitahitajika, wala kipaji hicho hakitaweza kuwa mtaji kwa aliyekibeba. Mvuvi anayeishi jangwani hawezi kufaidika hata siku moja na kipaji chake kwa kuishi jangwani. Anahitaji bahari, anahitaji ziwa, anahitaji sehemu ambayo atafanya uvuvi, na hapo kipaji chake kitaanza kuwa mtaji na kumzalishia matunda. Kitu cha tatu unatakiwa kufanya ni kukiendeleza kipaji baada ya kukigundua na baada ya kufahamu umuhimu wake. Uendelezaji wa kipaji lazima uzingatie ni kwa namna gani kitatumika. Hapa ndo unakuja umuhimu wa kupata elimu sahihi, kuishi mazingira sahihi ambayo yatakuwa yanakipa nguvu kile kipaji, kukaa na watu sahihi, mara nyingine kufahamu lugha sahihi. Kama una kipaji cha ukalimani, lazima ufahamu lugha zaidi ya moja, ndio ukalimani wako utakuwa na maana. Mtoto mwenye kipaji cha kucheza mpira wa miguu akilelewa kwenye mazingira yaliyozungukwa na walimu, ataishia kuwa mwalimu, na akijitahidi zaidi atakuwa mwalimu wa michezo, kwa sababu amezungukwa na walimu na anapata ujuzi wa kufundisha, lakini ndani yake kinachoita, kinachoongea ni mpira. Jambo la nne la msingi sana ni kutafuta fursa sahihi kwa nyakati sahihi. Kwa nini nasema fursa sahihi na nyakati sahihi? Unaweza ukaendeleza kipaji chako na ukakitumia vizuri sana, lakini mabadiliko ya nyakati, kipaji chako kikakosa tena uhitaji. Ndio maana mziki wa Bob Marley na Lucky Dube ulitoka kipindi cha ukombozi. Kama mziki wa Bob Marley na Lucky Dube ungetoka kipindi hiki, kuna uwezekano mkubwa vipaji vyao visingekuwa mtaji kwao, kwa sababu hatupiganii tena uhuru, hatupiganii tena haki za mtu mweusi. Walikuwa na uwezo wa kuimba aina nyingine ya mziki, au walikuwa na uwezo wa kuimba maudhui mengine kwenye mziki wao, lakini kilichowatoa ni nyimbo za ukombozi. Ndio maana huwezi ukakutana tena na hip hop ngumu sana ya miaka ya 90, wala hatuoni bongo flava ngumu sana yenye mashairi magumu sana yenye kuelimisha sana, kwa sababu walaji hawahitaji sana kuelimishwa tena kwa bongo flava. Kwa hiyo ili uweze kukiita kipaji chako kwamba ni mtaji, lazima uwe na uhakika kwamba hicho kipaji kinaweza kikakuzalishia faida, kinaweza kikakuzalishia thamani, na hayo yatapatikana endapo kipaji chako utakifahamu, ukajua umuhimu wake, ili ujue pa kukipeleka, ili ujue watu wa kuwahudumia, ukakiendeleza kila siku, na mwisho wa siku ukatafuta fursa sahihi kwa wakati sahihi, na ikiwezekana ukabadilika kulingana na nyakati. Natumaini umepata la kujifunza. Usiache kutazama na kusikiliza video zetu nyingine. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.